Cha kwanza.
Kamera se uone. Kwa majina naitwa Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, hata Ruto ajenge affordable house ni one term. Mimi niko na nyumba ya dhahabu mbinguni. Mbona anijengee nyumba? Sina haja na nyumba ya Ruto na sina nayo time. Mr. Speaker, kabla niendelee mbele, sisi kama watu ambao tunaongea kwa Jacaranda tuna support hao waheshimiwa, ndio pia sisi tukiwa na shida watu support. Mr. Speaker, ndugu yangu hapa usupport Sifuna sana. And I'm sorry, mimi ni one term. Kuna ndugu yangu support Sifuna hapa mbaya sana. Akisikia ukiongelea Sifuna anaweza kurukia kwa shingo. Huyu ndugu yangu alipata accident, Mr. President, Mr. Speaker. Ati kupigia Sifuna anasema ati ako busy sana na ako na watu wengi. My friend, sisi tunakupenda kama Sifuna, lakini tukiwa na shida unafaa kuchip in. Ndio maana kila mara tunasema Orengo, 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 tunasema Babu, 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 tunasema Makau, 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 kwa sababu saa hii nikishikwa, Babu Owino ako hapo, Orengo ako hapo, hatutakusupport kama utaangalia side yetu. So naomba hivi Mr. James Aggrey Bob Orengo na ndugu yangu Babu Owino na ndugu yangu Mheshimiwa Patrick Makau, tuko na ndugu yetu mmoja hapa alipata accident, ameumia. Tafadhali nawaomba mchip in, nawaomba mchip in, msaidie ndugu yetu, kwa sababu kuna ujinga inaendelea hapa, tutakubali. Tutaimba Babu Owino, tutaimba James Orengo na tutaimba Makau. Ukisikia tukuimbi na uko kwa one term, usishangae. Sisi si watu wa kucheza na wao. Mr. Speaker, kuna mtu ameongea hapa akisema sijui James Orengo afanye sijui rally Siaya. Nikisema matako, pole sana. Mr. Speaker, James Orengo ni party leader. James Orengo ni lawyer. James Orengo ni kiongozi. Na James Orengo ndio coming president. Mr. Speaker, Orengo ako na right. Utanyamaza mkuja hapo uongee.
Order, wacha tuongee.
Utanyamaza mkuja hapo uongee. Ameshinda kesi gani? Si baba yako asimame hata chief tuone mahali ataenda. Rubbish. Mr. Speaker, James Orengo ni lawyer mkubwa anajulikana hii Kenya. Kama hujui au mjui, enda uliza baba yako anajua James Orengo. Hakuna mtu kuja kusimama hapa kila wakati James Mkisii, Wakisii wako saba hii Kenya. Alafu mmoja wao wamebaki sita. Mmoja wao anakuja kusimama hapa kuongelelea James Orengo. You must shut your mouth ukikuja hapa kuongelea James Orengo. Orengo sio klasi yenu. Orengo must, underline the word must. Orengo must be respected. Alafu Waluya wengine wamechanganyikiwa. Ati mtu akiongelea Sifuna sijui nini nini nini. My friend, kuna Waluya wenye hata mtu akikufa ndio apate fare kwenda nyumbani. Waluya wenye waendangi nyumbani wamekwama hii Nairobi. Wameshikilia mjengo na watchman 24/7. Hata nyumbani hawawezi enda. Alafu mtu anakuja kusema hapa.
Ah, mada.
Na si ni ukweli. Asante sana Mr.
Order, order.
Speaker.
Order.
Kama Waluya kaeni chini mseme kingpin wenu ni nani. Si mnakuja hapa mmechanganyikiwa kila kuchao. Sisi kingpin wetu ni James Aggrey Bob Orengo. Yeye ndio kingpin wenu. Nyinyi kama mmechanganyikiwa, changanyikiweni huko. Namalizia Mr. Speaker. Namaliza nikisema hivi. James Orengo must be respected. Namaliza tena nikisema hivi. James Orengo, saidia huyu ndugu yangu mwenye ameumia. Namalizia tena nikisema hivi. James Orengo, saidia huyu ndugu yangu mwenye ameumia. Na akiimba Orengo, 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 mtu mwingine mwako kando yako asisikie wivu. Shindwe katika jina la Yesu.
Ni mimi.
Speaker.